Nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujali wanamlowo na wanasongwe kwa ujumla. Mimi nikiwa diwani wa kata hii, naomba nimpongeze kwa niaba ya wananchi kwa sababu ametuletea fedha ambazo zimeendelea kutumika kwenye miradi mbalimbali. Naamini wananchi wote wanaona kinachofanyika kwenye kata hii. Rais wetu oye! Sambamba na hilo, naomba nikupongeze na wewe mwenyewe, nikupongeze sana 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 kwa kufika Mlowo, na wewe umeendelea kutujali wanamlowo. Lakini pia nimpongeze sana mwenyekiti wangu wa halmashauri ya wilaya Mbozi pamoja na mkurugenzi. Najua wilaya Mbozi ina kata 29, kata ziko nyingi, lakini mimi kipekee kwa Mlowo niwashukuru, niseme asanteni sana. Naomba nikishukuru pia chama changu cha Mapinduzi, mwenyekiti wa chama na yeye anatujali wanamlowo, anafika kututembelea. Niseme sitakuwa na maneno mengi, niombe tu mkuu wa mkoa, baada ya kuzungumza nitaomba tu nipe nafasi mwishoni kabisa niseme neno moja la ombi. Nikianza kulisema mapema nitakuwa nimekosea. Niombe ruhusa hiyo kabla hujazungumza, mwishoni niseme asante sana.
Mimi nakuruhusu useme kabisa mwishoni.
Asante Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mimi kata ya Mlowo, kama nilivyotangulia kumshukuru Rais, tuna shule 6 za sekondari na shule 10 za msingi, lakini bado hatujatosheka. Bado hatujatosheka kwa maana ipi? Tuna watoto wengi sana kwenye shule za msingi. Naomba nipe nafasi nitaje shule 5 tu za mfano zenye watoto wengi mpaka tunaomba kupata shule nyingine ya sekondari. Nina shule moja iko pale Mlowo inaitwa shule ya msingi Itete. Mpaka leo hii nazungumza ina jumla ya wanafunzi 2860. Hiyo ni shule ya msingi. Shule ya pili ni shule ya msingi Tazara, ina jumla ya wanafunzi 2600. Shule ya tatu ni shule ya msingi hii hapa tunayoiona, ina wanafunzi 2093. Sambamba na hilo, kuna shule nyingine iko pale Rutumbi ina wanafunzi 1700. Ukichukua shule tuliyojenga mwaka jana ya msingi Dr. Samia ina wanafunzi 680. Ukijumlisha hapo unapata karibu wanafunzi 10,000 kama sio 9983. Kwa hiyo kwa ombi hilo ninasema wanamlowo bado tunahitaji, tunaomba tupate hata shule nyingine ikijengwa hata eneo lile la Mlowo kwa ukaribu, tutapunguza ule msongamano wa watoto wengi. Tuna shule 6 hazitoshi kwa takwimu hii. Nina shule 10, nimezitaja 5 tu, tuna wanafunzi 10,000. Ninaamini inawezekana ni wilaya mojawapo ya idadi ya watu, mimi ndo idadi ya wanafunzi walioko shule za msingi. Mungu akubariki sana, naomba ombi langu hilo ulisikie, unisaidie. Asanteni sana wananchi.
Kama diwani ulikuwa unataka unitwishe zigo hilo mwishoni. Si afadhali umelisema ili watu wote walibebe mpaka mwisho, si ndio? Haya, mtu mwingine nataka aseme, mwenyekiti wenu wa halmashauri. Hebu lete maneno mawili matatu.
Mlowo oye! Maendeleo oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nichukue nafasi kushukuru binafsi kwa kufika katika kata hii ya Mlowo. Miongoni mwa maeneo ambayo sisi Wanambozi tunajivunia ni pamoja na uwepo wa Mlowo. Mlowo ni kitivo cha uchumi wa wilaya ya Mbozi. Tusipolisema hilo, tutakuwa tumewanyima haki ya wanamlowo ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kumsikiliza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, bado tuna changamoto ya shule. Yaani hilo tukisema kwa kutumia maneno tutakuwa tuwasaidia wananchi. Bado tuna uhitaji mkubwa wa shule za sekondari. Lakini ndani ya hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Mbozi tuna kauli mbiu inayosema kwa maendeleo yanaletwa na sisi wenyewe kwa ushindani. Wanamlowo, nina ombi moja kwenu ambalo wenye uwezo wa kuamua, na nimeona kwenye viti wengi wa vitongoji tupo hapa, wenye uwezo wa kuamua maendeleo hayo yaje au yasije ni sisi wenyewe. Niombe nitoe rai kwa viongozi wa Mlowo, wenye viti wa vijiji ambao ni wapya, wa mitaa, wa vitongoji ambao ni wapya, niombe tuendelee kutenga maeneo kwa ajili ya huduma za kijamii. Yaani huo ndio utakuwa mwarobaini. Haya maombi yote tunayoyafanya bila kutenga maeneo, tukiendelea kutumia maeneo yote, hili halitafanikiwa. Nimeona eneo la Zanzibar pale tulikuwa tumelihifadhi vizuri, kuna wakorofi wachache walianza kulivamia,
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niendelee kusema tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia wewe kuwa mkuu wetu wa mkoa. Na ndugu wananchi, naomba niwaambie, katika watu wenye bahati, basi mkoa wa Songwe tuna bahati. Huyu mzee huyu ana kisima cha maarifa. Kila maneno yake akiyasema, ukiwa makini hauwezi kuondoka hivi. Kuna vingi utaondoka navyo. Na mimi niseme, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe na timu yako tunakupongeza kama Chama cha Mapinduzi. Tunafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Ilani yetu kwenye mkoa wetu, lakini kwenye wilaya yetu imetekelezwa kwa 100%. Miradi mingi ya maendeleo imeletwa na mmeisimamia vizuri. Miradi mingi ni mizuri na wananchi hawa wanaendelea kuiona na wanaendelea kunufaika nayo. Jambo kubwa la msingi niwakumbushe tu wenzangu, kwanza niwashukuru wanamlowo kwa kutupa zawadi kubwa ya ushindi Chama cha Mapinduzi. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo mlipokea na kuona miradi mingi inapotekelezwa, lakini bado tuna deni kubwa ambalo Chama cha Mapinduzi, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa umeifanya tayari kule, tumeshamaliza. Tumeshampata mgombea wa urais ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa hivi tunaye mgombea urais ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan na makamu wake mgombea Daktari Emmanuel Nchimbi. Nazungumzia kwa bara, kwa Zanzibar tunaye Daktari Hussein Mwinyi. Ni jukumu letu kuja kumlipa kwa kumpa kura nyingi za ndio, kwa sababu kama kazi katufanyia ya kutosha, maendeleo mengi ametupatia, miradi mingi ametupatia. Kwa miradi ya elimu tumepata shule nyingi, hasa katika wilaya yetu ya Mbozi, shule nyingi ambazo hatuwezi kuzimaliza tukisema. Tuna kila sababu ya kumshukuru, lakini kumpa moyo na kuendelea kumwombea ili aendelee kutufanyia mambo mengine mazuri ambayo naamini yanakuja. Lakini kwenye swala la umeme, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi huwa najaribu kufanya utafiti, nimeangalia katika nchi zote za Afrika hakuna nchi iliyofanya vizuri kwenye umeme kama Tanzania. Hakuna. Wewe ukisikia nchi zote wanasema zina maendeleo zina nini, hakuna waliofikisha umeme mpaka vijijini. Kwa nini tusiendelee kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi? Kwa nini tusiendelee kumwamini Daktari Samia Suluhu Hassan? Sisi tumefanya kwa vitendo. Tunaomba na nyinyi mtuunge mkono uchaguzi utakapoitishwa kwa kumpa kura nyingi za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hakufanya peke yake, yuko pamoja na wabunge na waheshimiwa madiwani. Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuwaomba wananchi muendelee kutuamini kwenye ngazi zote hizo, tutafanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Tulipokuwa tunapata uhuru, lengo letu lilikuwa ni kwamba tuje tuwahudumie Watanzania, lakini na Watanzania waishi kwenye nchi yenye amani, waweze kufanya majukumu yao wakiwa na amani, na amani hiyo na vitu vyote ambavyo tulikuwa tumevipata wakati huo mpaka leo tunaviendeleza. Kwa hatuna sababu yoyote ya kufika mahali kufikiria kutafuta chama kingine ambacho kinaweza kufanya na kipo. Na kimsingi, mkuu wa mkoa, leo nikumbushe kitu kimoja. Mwaka 1958 wakati nchi yetu ndio inaelekea kutafuta uhuru, kulitokea wakati ule kupiga kura, ikatokea wazungu wanashinikiza tuwe na wagombea watatu, maanake Mwafrika, Mzungu na Muhindi. Kuna watu wanachama watano wakati ule waliamua kuona kwamba kile sio sawa, baada ya Mwalimu Nyerere kukubaliana na wenzake kwamba eti waende hivi, wao wakasema sisi hatupendi, tunapenda tuende sisi wenyewe. Kwa wale ndio walianzisha chama kingine cha upinzani ambacho kilikuwa na sababu za kwanza. Mwaka 92 hatukuwa na sababu ya kuanza vyama vingine. Kwa hatuna sababu ya kuwa na vyama vingine na hatuna sababu ya kuamini chama kingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwanza niwashukuru, si tulijua wote tutawakuta mko shambani, hapa mnafanya kazi sana. Pongezeni, pongezi za dhati kwenu kwa kazi kubwa mnayofanya. Mlowo hapa ni mjini, lakini ona mahindi yanavyovutia, shughuli zinavyoenda vizuri, mnavyojenga nyumba bora. Hongereni sana. Wao wasipokaa vizuri, Mlowo ndio itaitwa jiji, alafu wao watakuwa. Sasa msishangilie sana, wao wanaweza wakaandamana na mabango kwa mkuu wa mkoa kesho asubuhi. Msinichochee ili niharibu mambo yangu, si ndio? Ndugu zangu, mimi niwashukuru kwa kujitokeza, angalau tupate muda wa kubadilishana mawazo mawili matatu.
Pongeze kwa kupata shule hii. Kupata shule hii mwaka jana nilipokutana na diwani wenu wakati wa kukabidhiwa madawati na shirika moja linaitwa nini? Shirika moja lilikuwa linakabidhi madawati pale linaitwa Shipwe. Shipo. Alieleza kuhusu changamoto ya uhitaji mkubwa wa shule. Baada ya kueleza, mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri wakasema tunaenda kukaa, fedha zinazokuja za shule tutawapa shule, wakawapa hii. Hongereni sana. Lakini niwapongeze walioijenga, shule imejengwa vizuri sana. Mimi natembea kwenye majengo mengi ya shule, nikiangalia tunajua hii hapa wababaishaji, lakini hii imejengwa vizuri sana. Ina changamoto za kawaida ambazo jicho likiona hivi, jicho zuri linaona vitu vichache vya kurekebisha, lakini hongereni. Jambo moja kwenye hili nimeona pale mmesema kuna salio la shilingi milioni 200. Lile sio salio, zile ni fedha ambazo bado hazijatumika. Tunataka hizo fedha zitumike hapa, zipeleke haya majengo. Mkataba wenu wa mwezi wa 3 mwishoni hatutaki. Tunataka tarehe 15 tukabidhi hii shule. Sawa mkurugenzi? Tarehe ngapi? Yule TAKUKURU yuko wapi? Njoo. Nimesema tarehe ngapi? 15. Mkurugenzi, mwenyekiti, mkuu wa katibu tawala, unajua sasa nakuona kama mkuu wa wilaya. Mkuu wako wa wilaya akifika, mwambie nataka hii shule nikabidhiwe tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Na nisikabidhiwe ikiwa hivi. Nataka nikifika nikute walimu na wanafunzi wao wako hapa. Sawa mkurugenzi? Hatuna sababu ya kuchelewesha mambo. Kwenye historia ya nchi hii, shule kuletewa fedha zote kwa mahali kwa wakati mmoja, uliwahi ona?
Hatujawahi.
Hii sio maajabu.
Ni ajabu.
Sasa hivi fedha ikija inakuja fedha ya choo, fedha ya ofisi ya mwalimu, fedha ya madawati, si ndio? Fedha ya kila kitu, mpaka jengo la utawala. Nyinyi kazi yenu mtafuteni ardhi, Samia anashusha mapesa, mambo yananyoka. Hiyo ndio kazi ya rais anayowapenda wananchi. Na mimi niwahakikishie, wala hamna haja ya kuomba shule nyingine. Sasa tujaze madarasa ya kutosha hapa, wanafunzi wajae, tuende kwenye shule nyingine yenye nafasi, jaza madarasa. Kwa hiyo tukitengeneza mazingira, tunaweza tukawa na shule moja kwa tatu. Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Sasa tatizo hapa, mmetenga eka 10, mngekuwa na 50, mimi ningehakikisha mpaka mwezi wa 4 tunapata tena shule nyingine inajengwa hapa hapa, inakuwa sehemu ya pili, inaitwa Kalasha A, alafu ya pili tunaipa jina la diwani, kwani tunapata hasara. Pana Kalasha alafu pana diwani pembeni yake. Mambo yatatunyokea yatunyokei. Sasa mnaongeza eneo lini? Mnaongeza eneo lini? Mbona mnacheka? Leo leo unaniahidi
Nakuahidi mkuu, kwa sababu tuna kwa hapa eneo hili hazifiki eka 20, lakini tuna maeneo kama matatu ambayo yote yako wazi, tunaweza tukapeleka shule.
kwamba zinafika eka 20 hapa. Kweli yana eka zaidi ya 10 60.
Ndio. Moja liko kule ambapo tunataka tujenge kituo cha afya kwa sababu ya mifumo kule Lutumbi kuna zaidi ya eka 10 pale ambapo yes, lakini ndio, lakini lingine liko hapa hapa eneo hili hapa ambapo umewapatia jeshi kwa upande huu, upande wake wa magharibi.
Wapi hapa? Lutumbi ni wapi? Pale pembeni ya zile shule nyingi. Pale tunaweza tukajenga shule nyingine. Naona unasisitiza ambapo nimewapatia. Sio sisi wote.
Sisi tulipowapatia jeshi,
Kwani wewe hupendi kucheza mpira kwenye uwanja wa jeshi?
tulipowapatia jeshi magharibi yake pana eneo pia kubwa la kutosha, lakini pia kwenye shule
Ile si tuwaongezee jeshi pia watuhifadhie, tutakuja kujenga chuo kikuu, au sio?
ya, lakini pia kwenye shule ya sekondari ya Nalieni pia kwa pembeni pana eneo la kutosha. Kwa hiyo tuna maeneo ambayo tunayo mkuu.
Sawa, nimekuelewa. Tuanze na lile la pale, ili pale pawe kitovu cha elimu pale kote, si ndio? Sawa. Kwa hiyo sasa tutengeneze mazingira. Sawa bwana? Sawa mkurugenzi. Kwenye bajeti hii kesho kutwa mniletee hiyo shule pale. Sio? Sawa.
Sawa.
Hatuwezi tuangalie tufanye mapitio, tutafanya mapitio. Mkoa mzima wilaya zote hazina idadi ya watu wengi kama hapa. Na mimi nilipokuwa nawaangalia sikujua kama ni watu na shughuli nzito namna hiyo. Hawa watoto wanatoka wapi? Yaani mkionekana hamuonekani onekani kama mnafanana na hiyo mambo. Hongereni bwana, mmetisha sana. Alipokuwa akitaja mheshimiwa mbunge diwani, nilikuwa naangalia sura zenu. Sioni sura zinazofanana na spidi hiyo. Lakini hiyo spidi hiyo inabidi tuweke gavana. Maana yake hiyo ni hatari. Mwishoni tutakosa mashamba ya kulima kwa sababu tumejaza kwa watoto, si ndio? Ni hatari. Lakini niwahakikishie tutapata shule nyingine. Tutapata shule nyingine, lakini pia tunahitaji na shule nyingine za msingi. Kwa mtindo huo, maanake lazima tuwe na shule za kupungulia. Na mkurugenzi, huo ndio wajibu. Kama hapa huwezi kule Ileje kuna nafasi ya kuhitaji msukumo wa kuongeza shule, basi mbadilishane, wa Ileje aje huku wewe uende kule, ili angalau uwe na kazi ndogo. Lakini kama unataka kukaa mjini, huduma za mjini ndio hizo. Sawa bwana?
Sawa.
Si ndio jamani?
Ndio.
Na Mheshimiwa Samia yeye kajipanga kweli kweli. Ameshusha hizi fedha hapa, mambo yanawanyokea, watoto wataanza kuja kesho kutwa sekondari hapa. Hakuna mtu atasema unajua tumetoa jasho kuhakikisha inatokea. Aliyetoa jasho analipwa hapa. Uongo kweli?
Kweli.
Ni mheshimiwa diwani tu kwa mapenzi akasema ngoja nilete maji mwenyewe, leta 100,000. Na kijiji kimoja akasema tuchimbe shimo la choo ili na sisi tuweke alama. Sio kwa sababu hakuna pesa ya kufanya nini, ya kufanya mambo, na wao wameweka alama. Na watu wanaopenda maendeleo wanafanya hivyo. Kwa sababu ungefanya vitu vingi zaidi vya kazi hapa, hela ingeokolewa, ingeongeza darasa, ingepungua.
Ni kweli. Hapana.
Mambo yangewanyokea, singewanyokea.
Angenyooka.
Pigieni makofi basi. Kwa hiyo kwenye hili nipongeze sana, rekebisheni yale madogo injinia, lakini hii shule ni nzuri sana. Na kwa uzuri huu tarehe 15 tunakuja hapa kuizindua rasmi.
Amina.
Sawa? Tarehe ngapi?
15.
15.
Mwezi wa ngapi?
Watatu.
Hapo itakuwaje hapo? Sawa, si ndio?
Sawa sawa.
Haya, nimezungumzia hapa kuhusu umeme na amezungumza vizuri sana mwenyekiti wetu wa chama. Kwenye umeme, kazi kubwa sana kwenye mkoa wetu imefanyika. Sasa hivi kwenye huu mkoa hakuna kijiji ambacho hakina umeme, vijiji vyote vimeshafikishiwa umeme. Kazi tulionayo ni kwenye vitongoji, na kwenye vitongoji kazi kubwa inaendelea kufanyika. Sasa hivi tunamalizia vitongoji 70 na kidogo, tunakwenda kwenye vitongoji vingine vingi zaidi. Rais wetu mpendwa, Rais Samia Suluhu Hassan, mwaka juzi aliidhinisha shilingi bilioni 25 kwa ajili ya mkoa wa Songwe tu. Nasema bilioni, sio milioni. Unanielewa vizuri? Bilioni 25 kwa ajili ya mkoa wa wapi? Wa Songwe. Kuletewa miundombinu ya umeme karibu na wananchi na wananchi kuingiziwa umeme. Lakini mwaka huu ameweka tena bilioni 27 ili vijiji vitongoji vingi zaidi vipelekewe nini? Umeme. Lengo muda mfupi ujao tuseme sasa hivi changamoto ya umeme ni yule mwananchi ambaye hataki nyumba yake kuwa na umeme, sio serikali kushindwa kumfikishia umeme mwananchi. Hiyo ndio mambo ya serikali. Lakini kwenye huduma za afya, ninyi ni mashahidi. Sasa hivi hapa tulikuwa tunafikiria tujenge kituo cha afya wapi? Pesa ipo haipo, mkurugenzi?
Vipo.
Mmeshaanza kujenga?
Kituo cha afya. Tunajenga kituo cha afya. Kuna kituo cha afya Arumbo hapa ndani mwenyewe. Lakini kuna vituo vya afya vya Hezia, Endelea Mweziani, Ndolezi na Mbinzo na Itaka.
Hapa
Hapa pana kituo cha afya kutoka milioni 623 tunajenga katika eneo lile pale la kule mbele karibu na stendi ndio.
nyuma ya stendi, si ndio? Mmeshaanza?
Tuko katika utaratibu wa
Sasa tuna mimi tarehe wiki mbili zijazo nitakuja pale.
Kuona pale mambo yameanza. Sawa bwana?
Sawa.
Msiende na taratibu za muda mrefu. Rais Samia akashaleta pesa za kituo cha afya kijengwe na kifanane na hospitali, yani ile ya wilaya iwe hospitali ndogo ya wilaya iko hapa, si ndio? Hapa mmesema wako watu 60,000 na shughuli ya watu wa Mlowo mmeiona wenyewe. Kwa hiyo lazima tuwasogezee huduma ya afya ili shughuli hiyo wasiende kuifanyia mbali, waifanyie hapa hapa, si ndio akina mama? Na pale kwenye kituo cha afya nataka haya maparachichi myapande, lakini mpande maembe, mpande limau mengi na ndimu pamoja na, si ndio? Kwa shughuli iliyopo hapa ndimu zitabakia, malimao yatabakia, waweke na mapera, si na uchachu uchachu kidogo, lakini waweke simenti kali ili msikusogeze sogeze vidole kwenye udongo na kwenye ukuta, si ndio? Ili mambo yanyooke. Lakini no, hapa mnaweza mkavunja rekodi tukiweka hicho kituo cha afya, sababu mambo yenu ni mazuri. Kwenye upande wa afya nimesema kazi kubwa serikali inaifanya. Kwenye miundombinu ya baadhi kazi inaendelea. Tutaanza kupata lami muda si mrefu, mtamuona mkandarasi. Maana yake ni nini? Maana yake muda si mrefu kuna mtu atakuja kupita hapa anaenda Sumbawanga, si ndio? Lakini mkienda Sumbawanga msiende kuchukua teknolojia, mkachukue samaki pamoja na mazao mengine. Maana huko radi zinapiga sana, unaweza ukakuta baadaye radi linapiga sana Mlowo, hicho hatutaki. Sawa jamani? Tumeelewana? Mengine ni kupeleka watoto shule. Mna jitihada kubwa sana ya kupeleka watoto shule, wasimamieni wasome. Wakimaliza darasa la 7 wapelekeni sekondari. Sasa hivi muda mfupi ujao tutakuwa tunaishia la 6 kutokana na sera mpya ya elimu, si ndio? Na elimu ya msingi itakuwa mpaka darasa la ngapi? Mpaka darasa la 10. Itakuwa inaitwa elimu nini? Msingi. Tupeleke watoto shule, tuwasimamie wasome ili waweze kushindana kwenye soko la ushindani la dunia. Watoto wakisoma wana tija kubwa sana. Leo hii mbolea mpaka uende mwenyewe ukatafute hela kwenye mazao uliolima mwaka jana ununue. Lakini ukiwa na watoto na hivi hapa naona hamna mwenye watoto chini ya 16. Uongo ukweli? Sasa kama una watoto 16 wote wakisoma wakasambaa, mwingine akaenda Bukoba, mwingine akaenda Manyara, mwingine akaenda Morogoro, mwingine akaenda Iringa, mwingine akaenda Ruvuma, wote hao kila mmoja akawa anatuma 5,000 5,000 kwa mwezi, wewe utapata shida ya kununua mbolea? Mambo yako yanakunyokea yakunyokei. Lakini kama una wa kiume wakaenda wakatafuta na watoto wapya wa kike huko ambao watawaita wao wake zao, wewe utakuwa ni mtoto na yeye akawa anafanya kazi, mambo ya nyoki. Lakini walio na watoto wa kike ndio wana faida zaidi. Wakienda wakapata wanaume huko na wao huwa wanakuwa wameolewa huko. Uongo? Kwa sababu ushahidi unaonyesha akina mama ni mabingwa wa kulea wazazi kuliko akina baba. Uongo kweli? Nilitaka wanaume waseme uongo hapa, lakini nimemuona huyu bwana wa mji kasema kweli mpaka mdomo. Maana yake mnapomuona amependeza hapo, hamna kitu anapeleka kwa wazazi wake. Lakini muulize kila wiki anapeleka shilingi ngapi ukweli, ndio mtajua habari. Kwa hiyo somesheni, na mkisomesha watoto wa kike ni mtaji mara mbili yake. Umeelewa? Wakienda huko wakishaolewa na sisi, hebu mumwangalie mkurugenzi huyu. Ameweka ndevu nyingi, lakini akienda kwa mkewe, mkewe akisema mama anakooa, kama baba yake amelazwa, anaanza kupeleka hela wapi? Kwa anayekooa kuliko aliyeko hospitali. Uongo? Sisi wanaume kwa wake zetu ni dhaifu.
Kweli.
Sasa nyinyi mkiwasomesha vizuri, tukaleta watoto wetu huku wakaoa wengi, mtakuwa mmechukua na watoto wetu wamekuwa wa kweli. Hiyo ndio faida tunayotaka. Somesheni watoto wote sawa sawa, msiwapendelee. Sisi tunajua, hata mimi na wadogo zangu wa kike na ndugu zangu wa kike, tukimuuliza mama, mama vipi, anasema mdogo wako alinitumia hela. Unaanza kuona aibu, haya mama, unatulia, kwa sababu hata pamoja na kusema hivyo unaweza ukatuma 5,000 alafu upendo ukatuma laki. Unielewa? Sasa mmeona umuhimu wa kusomesha watoto wa kike, na sisi vijana wetu wa kiume tunawaambia tunakusomesha kwa bidii, ole wako ukasome mtoto ukaoe mwanamke ambaye hana shule, oa anayefanana na wewe. Sasa mkiwaandaa, maanake si watakuja watoto wetu kuoa huku, maanake tayari sasa hivi wanajuana na wenzao, si wanasoma huku wanakaa huku, si ndio? Wakitoka huku anasema kule nilikutana na Nzoa, kule nilikutana na nani, Sunda, nikakutana na nani, na Mwambashi na mwingine na mwingine, si ndio? Mmenielewa? Mimi Nawaambia mambo halisi ya maisha. Mmenielewa? Mmenielewa? Wangapi wako tayari kutumia gesi hapa kupikia? Wangapi juzi yalivyoletwa majiko hapa wameshanunua? Eh? Mlikosa? Dasi yuko wapi? Eh? We dasi. Msihofu, mimi nitahakikisha wote mnapata. Lakini hapa Mlowo sasa, kwa design hii niliyoisikia hapa, wote itakuwa ngumu kidogo. Eh? Sikilizeni, tunaweka vituo, tutaweka senta hapa, mtanunua wote. Wewe cha kufanya, andaa nida namba yako, tengeneza mazingira yako, nenda pale watakusajili, chukua 20,000 wapatie, wakupe jiko na kastendi kake kale kajuka kuwekea sufuria. Sawa? Tumeelewana? Wameshajiorodhesha kwa wenye vitu wa kitongoji. Sawa kabisa. Sasa mimi nawaambia walete hao jamaa mzigo haraka ili mambo yabadilike. Tunataka tuwaone mambo ya kisasa ambayo rais wetu anayasukuma na sisi tunayapokea. Haya yatatuzuia tusiharibu mazingira, tusikate miti na tusiteswe na matumizi ya nishati isiyo safi. Ndugu zangu, nimeshasema mengi sana.
Makofi na vigelegele kwa wingi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ruhusa yako naomba nisome jiwe la msingi la ujenzi wa shule ya sekondari Karasha limewekwa na Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo, mkuu wa mkoa wa Songwe, tarehe 13 mwezi wa pili 2025. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa oye!